Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali. Ama liyaumu, ama siku ya leo hatuna mada ndefu sana, isipokuwa kuna jambo moja ambalo linazunguka mtandaoni sana na maswali yanakuwa ni mengi sana, watu wanauliza na kuweje. Mimi watu wananipigia simu, Maalim Shabani, hivi kuna bwana mmoja alinipigia simu kuniuliza swali, je, yafaa mtu kutumia mafuta ya upako? Mshanifahamu mafuta ya upako. Wapenzi watukufu, si katika swali hilo, na kuna mengine ambayo watu wameyafanya katika mawiki haya yaliyopita hapa, wengine kwenda kanisani kumsapoti na kukiri kuwa kuna nabii katika zama zetu hizi, na wakakubali kwa mujibu wa imani nyingine, lakini wao wakasapoti kwa kupitia mgongo wa Uislamu, yani kwamba yeye ni Muislamu lakini akalisapoti lile jambo. Wapenzi watukufu, kwa kweli hali hii ni mtihani kweli kweli, ni mtihani mzito, kwa sababu alhamdulillah baadhi wamekwenda kuomba msamaha na kutamka shahada upya. Mwenyezi Mungu awarehemu, na mimi ninawahusia msibweteke nyinyi ambao mliomba msamaha na mkamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe yale mlioyafanya, basi leteni taubatan nasuha, toba ya kikweli kweli. Yani isije kama mmejikosha tu alafu mkasema sasa tushaomba msamaha na tusharudi kwenye Uislamu. Mnatakiwa mfanye na tauba, yani kutubia yale ambayo mlioyafanya kwa wakati ule. Watukufu wa Islam, mada yangu ninayotaka kuzungumza hapa, kathiru minan nas, wengi katika watu wanakwenda kuombewa kwa wasiokuwa Waislamu au kwa imani isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mtu akienda kuombewa kwa jina la asiyekuwa si kwa asiyekuwa Muislamu tu, kuombewa kwa ajili ya kiumbe fulani ndiyo anayetoa shifaa. Hii ni moja pia ya kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kumuomba basi muombe, ukitaka kuomba basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i. Watakaponiuliza kuhusu waja wangu e Muhammad, kuhusu mimi, basi waambie mimi nipo karibu, hujibu maombi ya wale wenye kuniomba. Watukufu wa Islamu, tumuombeni Allah, tutumieni kitabu chetu kinatosha. Maneno ya Qur'ani ni mazito sana. Mtu yoyote akiyathamini haya maneno, akayakubali, akayapitisha ndani ya moyo wake na akasimama kwa maneno haya, iwe kwa maradhi, iwe kwa maisha, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu atamtatulia kutokana na jambo lake hilo. Kwa kweli mambo yanayoendelea sasa hivi yanaibuka mengi mengi mno, kwa sababu mara wanaibuka manabii ndani ya Uislamu, yani ndani ya Uislamu wengine wanaibuka manabii. Mtu anakuambia mimi nabii, mimi mtume. Kuna mtu anakuambia mimi usiku bana nakutana na malaika. Ala kuli hali ni mambo ni mengi, lakini hii yote kwa nini yanatokea haya? Hizi ni zama zishakaribia, zama za kiyama. Katika zile dalili za kiyama kuibuka manabii tofauti tofauti wa uongo, basi ni sehemu ya siku, ni dalili ya kukaribia kiyama. Watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza katika Qur'ani, ametukataza katika Qur'ani maneno yake matukufu kwamba si kwenda kuomba tu, si kwenda kuomba, yani kwamba usimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani una kingine pembeni, alafu vyote ukawa unajumlisha unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kuna kitu alafu kuna Mungu, vyote ukawa unaabudu kwa pamoja.
Ukiyakinisha wewe mwenyewe kwamba unafanya ibada. Hii itakuwa ni kosa. Sasa dua kwa Waislamu ni ibada. Unapoitoa katika utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameuweka, ukaunganisha na kitu kingine, ina maana hii ibada umejumlisha na kitu kingine. Sisi Waislamu dua peke yake ni ibada. Yaani ile dua kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada. Sasa ibada hii ukijumlisha na kitu kingine, tayari umeshamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema utakapotaka kuomba basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pale aliposema kwamba mimi waja wangu wakikuuliza kuhusiana na mimi fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, ujibu falyu'minu, yani kwamba waniamini mimi na waniitikie mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana watu wamuitikie Allah na wamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo Allah atakapowakubalia dua zao. Kwa nini tumeamua kuzungumzia ibada? Watu wengi sasa hivi wanakwenda kuomba, mtu ana kibwengo wake, mwingine ana umusubiani wake, wengine wana mizimu. Ikifika mwezi wa 12 kama huu ndio mwezi ambao waliokuwa nje ya nchi wanarudi nchini kwao, na waliokuwepo Dar es Salaam wanakwenda mikoani, waliokuwepo wanakwenda vijijini kwao. Lengo wanakwenda kutambika na kuleta shukurani kwa ile mizimwi kwa mwaka mzima huu wamewafanyia mambo mazuri. Subhanallah, hii ni hatari na ni balaa. Ni hatari na ni balaa kubwa, kwa sababu huyu unayeenda kumpa shukurani na kumwabudu, naona kama ni kumwabudu, kwa sababu mnakwenda mnapeleka mambuzi, mnachangishana mapesa, yanapikwa mavyakula, mnakwenda kwenye mamibuyu mirefu kwamba tunakwenda kuwapa pongezi. Tusipowapa pongezi hawa vibwengo na vinyankela watakuja kutusumbua katika maisha yetu. Hili ni balaa kubwa. Shetani ni adui, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kasema tumfanye kuwa ni adui. Shetani ana akili sana, anaweza kukutoa hapa akakwambia nenda kaombewe na asiyekuwa katika Muislamu. Ni sawa tu, Mungu si ndio yule yule? Kama ni Mungu ndio yule yule, kwa nini sisi tukatumia Qur'ani, wao wakatumia kitabu kingine? Kwa nini sisi Mungu wetu tukiwa tunamwabudu tunasujudu, wao hawasujudu? Inaonyesha wazi lakum dinukum waliya dini, sisi tuna dini yetu nao wana dini yao. Mtume sallallahu alayhi wasallama zama zake walimtaka hawa makafiri, walimtaka wasiokuwa Waislamu. Yani walimtaka vipi? Kwamba leo twende katika ibada zetu za masanamu, kesho tunakwenda kwenye ibada yako ya kumwabudia Mungu Allah. Ndipo ikateremka hiyo Suratul Kafiruna, qul ya ayuhal kafirun, e Muhammad, waambie, kuambia hao wasiokuwa Waislamu, qul ya ayuhal kafir la a'budu ma ta'buduna, waambie mimi sitaabudu mnachokiabudu nyinyi, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtakiabudu mnachokiabudu mimi, mtaongopa tu waongo. Wala ana abidu ma abadtum wala antum aabiduna ma a'budu. Mwisho kabisa Allah anamaliza kwa kusema lakum dinukum waliya dini, waambie nyie mna dini yenu na mimi nina dini yangu, kila mtu na hamsini zake. Wewe kama imani yako inakupa kwamba bana, mimi napoenda kuipoza mizimwi, napoenda kuipelekea kuichinjia, napoenda kuipelekea pesa sijui, tunapoenda kuzunguka kwenye mibuyu, ndipo tunapopata salama ya maisha yetu. We amini tu hicho unachokiamini. Lakini ikishafika malakul mauti akishakushika utajua unachokiamini ni kweli au urongo. Wewe unayesema kwamba hamna shida kuombea asiyekuwa Muislamu sijui nini na nini, basi wewe kama umeamini nenda huko moja kwa moja, usichukulie huku Qur'ani huku hiki waunganisha pamoja. La, mujibu wa sheria ya Uislamu, kukiabudu kisichokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina maana wewe umetoka nje ya Uislamu. Alhamdulillah, lengo la kuja kuzungumza hapa kwamba mimi niwapongeze wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa tambihi, yani kwamba Allah amewapa ukumbusho na wameona makosa yao, na Mwenyezi Mungu insha Allahu Ta'ala atakuwa amewasamehe na wao waendelee kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allahu Ta'ala na sisi tunawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu awastiri, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awafanye wafe hali ya kuwa ni Waislamu wa kweli. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, udkhulu fi silmi kafa, waingie kwenye Uislamu wazima wazima, wasiwe na shaka na maneno ya Allah. Kama kutafuta maisha Kwa kutumia kitabu cha Allah pia kwa kumuomba Mwenyezi Mungu anatatua, ila uwe na yaqini. Ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Na tuwaambie Waislamu wote kwa ujumla kwamba wawapokee ndugu zetu, waishi nao vizuri, na pia na wao wafanye juhudi ya kukisoma kitabu chao na hukumu, la kama walifanya vile makusudi. Yani unajua kuna mtu anafanya yani mtu anafanya kwa sababu kuna toba ambayo inakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Yule mtu ambaye kafanya kaona kabisa lile alifanya ni kosa, kakusudia kufanya, lakini akajua baadaye hili ni kosa mbele ya Mwenyezi Mungu, nina balaa, akatubia, basi asirudie tena. Na kama kuna wengine wasiige, kwa sababu anajua nikifanya hili nitapata 500,000, nitapata 1,000,000, baadaye narudi huku natamka shahada, nimemaliza. Ni hatari, usifanye hivyo. Allah anaweza asikuridhie. Yaani ukaona kwamba napita hapa, napita pale, napita kwa, nikipata 1,000,000 natamka shahada narudi. Kumbe ni kutamka tu shahada tu umerudi. Usifanye mchezo wa sampuli kama hiyo. Hii dini haina mchezo. Hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ina mikakati na misingi yake maalum. Ndugu yangu mtazamaji, mimi sina la ziada. Mimi ndugu yenu Maalim Shabani.